Tunampa zawadi Mheshimiwa Rais kwenye birthday yake. Mmeniambia mmetenga bilioni 1. Nataka fedha bilioni 1 zifanye kazi, uwanja ubadilike kabla ya mashindano ya AFCON hayajaanza. Ili sisi najua kiwanja chetu wakija wakikagua watasema hiki hatujafikia. Lakini mazoezi ya timu yaje yafanye hapa Moshi ili wananchi wao kipato chao kikue. Tunaelewana jamani? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo nawaagiza uongozi, Mheshimiwa DC na watu wake, tujenge majukwaa humu kama tulivyosema, tumalizie uwanja, waje wakague, tuwaambie. Na hiyo ndio itakuwa zawadi kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na uwanja hamjaupa jina. Nimeambiwa. Sasa kama mtakubaliana na mimi mtuachie. Leo siku nzuri ya mama mpendwa, si ndio? Wacha tukazungumze zungumze. Au mnataka tuite hiyo majengo? Majengo yako mengi. Majengo yako mengi. Lakini tukiupa jina zuri, kila mmoja akiambiwa uwanja wa jina hili atakuwa ameridhika. Mungu azidi kuibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ambariki Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na
Kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa jukwaa katika uwanja wa michezo Majengo ulianza tarehe 3 mwezi wa 5 2023 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 8 2024, ikiwa gharama za mradi huu ilikuwa ni milioni 656,617,431. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa kiasi kilichotumika ni milioni 279,325,907.19. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatekelezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri na aidha mradi huu unaendeshwa na mkandarasi anayejulikana kwa jina la Zeko Construction Limited. Kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wetu, mradi huu ulishindikana kukamilika kwa wakati, lakini kwa upande mmoja ama nyingine tunasema imeleta fursa na imeleta neema nyingine ambayo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaenda kuwaelezea wana Kilimanjaro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2024 Baraza la Madiwani lilifanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na ndipo walipopata fursa kutembelea uwanja wa Kinondoni ambao umejengwa kisasa, na madiwani wao walikuwa na shauku ya kujadiliana na kamati ya wataalamu na kuona ni kiasi gani tunaweza tukabadili mwelekeo na uwanja huu kuufanya na wenyewe uwe wa kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya wazo hilo tulotoka nao kwenye ziara ya Kinondoni, kupitia vikao mbalimbali ndani ya halmashauri, tuliamua kwa pamoja wataalamu tukishirikiana na baraza la madiwani kwenda kuweka kwenye mpango kazi wa kuongeza mapato ya ndani Tanzania shilingi bilioni 1 ili kujenga uwanja huu kisasa, na kukufanya hivyo tutaufanya uwanja huu ukizi vigezo vya TFF na kupelekea timu mbalimbali za kimataifa kuja kucheza kwenye uwanja huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa kazi ambazo zimekuja kufanyika kwa awamu ya kwanza ni ujenzi wa uzio kuzunguka uwanja kwa maana ya umaliziaji, ujenzi wa vyumba vya kubadilisha nguo ambavyo viko chini ya jengo, ujenzi wa vyumba vya walinzi vinapatikana chini ya jengo, ujenzi wa vyoo na ujenzi wa jukwaa kuu hilo ambalo wadau wametumia kukaa siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni matarajio yetu halmashauri ya manispaa ya Moshi tukishirikiana na baraza letu la madiwani tutakwenda kuujenga uwanja huu na itakuwa ni zawadi ya birthday siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, tukiwaomba taasisi mbalimbali.